Kupitia Msela TV tunakupa kile unachostahili. Ni kukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu. Baada ya taarifa ambazo ziliweza kutoka hivi jana za kumhusisha basi mchezaji wa Young Africans Ramadhani Kabwili kuhusu tuhuma za upangaji wa matokeo alizozungumza kupitia chombo kimoja cha habari. Kuna barua ambayo imetoka Tanzania Football Federation ambapo inatoa taarifa. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imezisikia tuhuma zilizotolewa na mchezaji wa Young Africans Ramadhani Kabwili kuhusu tuhuma za upangaji matokeo alizozungumza kupitia chombo kimoja cha habari. Secretariat ya TFF imeiandikia barua kamati ya maadili kufuatilia jambo hilo ikiwa pamoja na kufahamu undani wa jambo lenyewe. Aidha, TFF itavijulisha vyombo vingine vya usalama ili viweze kusaidia uchunguzi kubaini ukweli na hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. TFF siku zote imekuwa ikipinga vitendo vya upangaji wa matokeo katika mpira wa miguu. Hiyo ndio taarifa ambayo imetoka TFF kuhusiana na Ramadhan Kabwili. Yes. Lakini msemaji wa Simba Sports Club Haji Manara yeye alisemaje? Ilikuwa ni post ya hii ni post ambayo aliposti jana na kusema kwamba kesho tutajibu tuhuma za jumla jumla alizotoa huyu mchezaji kwa klabu yetu. Muhimu wakati huu akajiandaa kikamilifu na ushahidi wa tuhuma hizo. Lakini pia leo asubuhi akawa ameposti na kusema kwamba moja ya jukumu langu kuu Simba licha ya kuisemea klabu hii, lakini ninao wajibu wa kuitangaza na kulinda image ya taasisi hii. Narudia tena na tena hili alilozungumza, anasema hili alilozungumzia mchezaji huyu tukikubali tuliacha na kulipuuza litaleta damage kubwa kabisa kwenye kwetu na kwa ustawi wa soka letu nchini. Bila shaka yeyote wa Tanzania letu mtasikia stendi yetu juu ya tuhuma chafu dhidi ya machampion wa taifa hili. Yapo ya kupuuzwa, lakini sio hili. Ni msemaji huyu Haji Manara. Kumekuwa na taarifa hiyo siku ya jana kuhusiana na kwamba Ramadhan Kabwili kwamba aliahidiwa, yes, aliahidiwa kwamba atapewa IST ili aweze kuachia, aweze kufanya faulo ili aweze kupewa kadi ya njano. Yani amesema kwamba Simba walitaka kunipa IST ili nisicheze mechi yao. Kipa kinda wa Yanga Ramadhani Kabwili yeye alisema kuna viongozi ambao aliodai ni wa Simba walimfuata na kutaka kumpa gari aina ya Toyota IST ili afanye makusudi na kupata kadi ya njano ili iwe ya tatu ili asicheze mechi inayofuata dhidi yao na Simba. Amesema Simba walitaka adake kipa Mkongomani Klaus Kindoki yule. Wakati huo nilikuwa na kadi mbili za njano, lakini sikufanya hivyo kwa kuwa haya si mambo yangu, alisema Kabwili alipohojiwa na EA Radio East Africa Radio. So hayo ndo ametokea. Barua ya TFF tayari imeshatoka. Tusubiri nini kitafata, tusubiri hiyo kamati ambayo imepangwa pia kwa ajili ya uchunguzi, tutakuwaje? Usiache kusubscribe, kulike na comment pia video zetu. Nini maoni yako pia kuhusu hilo?